Imani ya mtu inaposomwa au inapokaa mahali popote, sikiliza, imani ile ina misingi ya kuweza kufanya kazi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukajiuliza, kwa nini ninamwamini Mungu? Sikiliza, nilishawashuhudia hapa kanisani, nilishatengeneza makaratasi mengi, nikayatengeneza kama fedha, nikayakata vizuri kama fedha, nikafunga na kuomba siku 7, nikiamini Mungu atabadilisha makaratasi yale kuwa fedha. Sawa? Lakini imani ile ilikuwepo ndani yangu. Sikuifanya na kikundi, niliifanya peke yangu. Nikachimba shimo, nikazika yale makaratasi ili yageuke kuwa fedha. Nikafunga nikiwa na imani ya kwamba yatabadilika kuwa fedha. Nikawa napita kila siku naomba pale, nasema Mungu ulisema kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako. Unatumia neno la Mungu, sio la Ibilisi. Nikamwamini Mungu, yale makaratasi yatageuka kuwa fedha. Ndugu yangu, ashukuriwe Mungu, nilikuwa peke yangu, maana hakuna aliyenivunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Makaratasi yale hayakubadilika yakawa fedha, ingawa nilitumia neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo imani yangu ilijengeka kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa ananikwaza wala alinikatia tamaa. Bali imani yangu ilizidi kuwa imani thabiti kwa sababu ya lile neno ambalo nilikuwa nimeliweka ndani. Imani ile nikasema hata kama leo haijabadilika, kesho atabadilika. Alafu ninasema kesho atabadilika, nikayachukua nikayachoma. Sasa anabadilika nini? Kuwa majivu au kuwa fedha? Sikiliza. Nikamwamini Mungu kwenye hatua nyingine tena. Lakini sikuweza kumwambia mtu yoyote kuhusiana na kitu ambacho nilikuwa naijaribu imani. Imani unaweza ukaijaribu mwenyewe uione kama inatenda kazi. Ijaribu peke yako kama imani hiyo inafanya kazi. Iwe watendaji wa lile neno, si wasikiaji tu wa lile neno. Sikiliza, unapokuwa msikiaji maana yake hutakuwa mtenda kazi katika lile neno. Lakini unapoungana na imani yako iliyo thabiti, unasababisha lile neno liambatane na wewe katika kila matendo. Wako watu wananishangaa, wako watu wanashangaa kwamba nini kinaendelea, nini kinatendeka. Sikiliza, imani nilionayo nimeipitisha kwenye moto wa kila design.